Hiyo ni Arusha. Na hapa Dar es Salaam tunaambia mradi wa mabasi yaendayo haraka katika jiji unatarajiwa kuanza rasmi kesho, yakianza safari zake kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 6 usiku, huku uongozi wa kampuni ya UDA RT unayoendesha huduma hiyo ya usafiri wa mabasi hayo ukitoa fursa kwa wananchi kupanda bure kwa siku mbili, yani kuanzia kesho, yani kesho na kesho kutwa ni bure. Hii hapa ni taarifa kamili.
Mradi huo ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu baada ya serikali kulazimika kusimamisha kuanza kwa huduma hiyo baada ya kubaini dosari katika mkataba wa mradi ambazo zingesababisha serikali kupoteza fedha nyingi na wananchi kutwishwa mzigo wa viwango vikubwa vya nauli. Leo mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imetangaza rasmi viwango vya nauli zitakazotumika. Kwa mujibu wa SUMATRA, nauli toka Kimara hadi Kivukoni itakuwa shilingi 650. Kutoka Mbezi mwisho hadi Kivukoni itakuwa shilingi 800 na barabara za mwendo wa haraka za pembezoni nauli yake itakuwa shilingi 400. Mwanafunzi atalazimika kulipa shilingi 200 kwa safari yeyote atakayoifanya.
Ikasema trunk au njia kuu, yani kutoka Kimara mpaka Kivukoni, nauli itakuwa shilingi 650. Na ukitoka Mbezi mwisho kufika Kivukoni, hapo ni feeder and trunk. Umechukua njia ya pembeni na feed trunk ukaunganisha na trunk yenyewe, nauli itakuwa shilingi 800.
Mfumo unavyofanya kazi. Kwa hiyo ndio mpango wetu kwa sasa hivi kwamba tutaanza na kubeba abiria kwa siku kadhaa, tutawabeba bila kulipa nauli kwa siku kadhaa.
Mbali ya kutangaza nauli hizo, SUMATRA imetoa leseni ya mwaka mmoja kwa kampuni ya UDA RT ili kuendesha huduma hiyo ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam. David Ramadhan, Channel 10.